Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa, channel ya BeaTV, channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, sasa kwenye masuala mazima ya kiusajili, usajili ambao una ukweli ndani yake, usajili ambao hauna chenga chenga, tetezi za usajili ambazo hazina mbambamba kwelikweli. Karibu kwa mara nyingine bwana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka jijini Dar es Salaam, mabingwa wa kihistoria mara nne mfululizo wa mabingwa ambao walifanikiwa kuchukua ubingwa katika msimu uliopita, msimu wa 2023-24, wapo kasi kwelikweli na wako mbio kwelikweli kuhakikisha wanasajili wachezaji walio wazuri, wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, wachezaji ambao wana kiwango bora kwelikweli kuhakikisha wanakuja kuongeza nguvu katika kikosi chao cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bwana, Young Africans ipo kasi kweli kweli kama nilivyokuambia hapo awali, kuhakikisha wanasajili wachezaji walio wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji walio bora ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia michuano ya ndani. Abubakar Diarra huyu ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 30 katika kikosi ambaye anakitumia kikosi cha SC Vita Club, raia wa Mali. Huyu ni ndugu rafiki yake mkubwa na Djigui Diarra, screen protector, goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini pia goalkeeper bora mpaka hivi sasa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Na huyu ni Abubakar Diarra ambaye ana umri wa miaka 33, mchezaji wa SC Vita Club ambaye ni mchezaji pia wa zamani wa Djoliba ya nchini Mali. Bwana, Young Africans ipo hatua za mwisho kabisa kuhakikisha wanakamilisha usajili wa mwamba huyu hapa ambaye ana umri wa miaka 30, Abubakar Diarra, ili kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu kubwa katika safu ya kiungo mshambuliaji katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans ambao mpaka hivi sasa wamekuwa of course hawajaonyesha ile performance ambayo Young Africans au mashabiki wa Young Africans wamezoea kuitazama, wamezoea kuiona katika misimu mitatu kama sio minne ya nyuma ambapo Young Africans imekuwa na kiwango bora kweli kweli, lakini hivi sasa Young Africans hajawa na kiwango kizuri. Hivyo Young Africans imeona pengine madhaifu yalipo na wanahakikisha wanaziba kuelekea dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12, na tayari mazungumzo yanaendelea kwa pande zote mbili kati ya wakala wa mwamba huyu ambaye ni Abubakar Diarra ambaye anakitumikia kikosi cha SC Vita Club ambaye amejiunga na kikosi hicho cha SC Vita Club katika msimu huu wa 2024-25 akitokea kwenye kikosi cha Djoliba. Jambo la kusubiri na kuona ni kuona mwamba huyu anatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na Young Africans wapo kasi kweli kweli, uongozi wa Young Africans ukiongozwa na Engineer Hersi Said upo kasi kweli kweli kuhakikisha unakamilisha usajili wa mwamba huyo ili aweze kuvaa uzi wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambao mpaka hivi sasa au mpaka leo wakiwa Algeria wakijiandaa na mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, au mchezo wao wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika kundi A dhidi ya MC Alger leo, ambapo watafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa katika kujiandaa na mchezo huo ambao utapigwa hapo kesho majira saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Jambo la kusubiri na kuona ni kuona mambo huyo anatinga katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia usajili mwingine kabisa ni wa mambo huyo hapa ambaye anaitwa Jonathan Ikangalombo ambaye pia ni mchezaji wa SC Vita Club, mchezaji ambaye mazungumzo mpaka hivi sasa mambo yamekuwa shwari kabisa, mambo yamekamilika kabisa, hayana chenga chenga yoyote, hayana mbambamba yoyote, hayana uongo wa aina yoyote. Ni kwamba Jonathan Ikangalombo ambaye ni winga, Jonathan Ikangalombo ambaye ana umri wa miaka 22, ni kwamba tayari ashamalizana na miamba hiyo ya Dar es Salaam Young Africans katika kutinga katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jonathan Ikangalombo ambaye aliondoka DRC ya Congo siku chache zilizopita kwenye kikosi chake cha SC Vita Club ambapo alikuwa akitumikia kadi tatu za njano, ambapo alikosa mechi mbili katika kikosi hicho cha SC Vita Club baada ya kupigwa kadi, baada ya kuwa na kadi tatu hizo za njano, Aliamua kuomba likizo ya aliomba kuomba likizo ya muda mfupi kwenda Tanzania au kuja Tanzania kuongea na mabosi yao wa Dar es Salaam Young Africans kama ikiwezekana aweze kusajiliwa katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na of course mpaka hivi sasa mambo ni mazuri, mambo yako poa, mambo yamekamilika. Kilichobaki ni kusubiria tu dirisha dogo la usajili lifunguliwe, mwamba huyo aweze kupewa vibali rasmi ili aweze kusajiliwa, aweze kutangazwa rasmi, aweze kutambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, katika kuvaa uzi wa wananchi, katika kuvaa nembo ya wananchi, katika kuipeperusha bendera ya wananchi kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama Young Africans ikifanikiwa kufuzu hatua ya makundi na kwenda hatua ya robo finali, basi tutegemee kumwona Jonathan Ikangalombo akitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika michuano hiyo kuanzia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kuanzia tarehe 15 baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, basi Jonathan Ikangalombo ataanza rasmi katika kucheza michuano ya NBC Premier League kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12. Of course huu ndio usajili ambao umekamilika tayari katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na moja ya kodi ambazo alikuwa akizitaja Ally Kamwe juu ya mashine ambayo inakuja, basi ni mwamba huyu hapa ambaye anakuja kutinga katika kikosi cha wananchi na kuongeza nguvu kubwa sana katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mwamba huyu ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji, ambaye alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji katika kikosi cha SC Vita Club, sasa anakuja kuongeza nguvu kubwa, nguvu bora kabisa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na of course SC Vita Club, kama unavyoona, kama unavyotazama hii picha ni Jonathan Ikangalombo akiwa na Elie Mpanzu. Sasa ni Jonathan Ikangalombo na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ambaye yupo katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, lakini pia Jonathan Ikangalombo ambaye anakuja kutinga katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Wanaenda kukutana sasa katika ligi moja kwa mara nyingine. Lakini pia Jonathan Ikangalombo, of course AC Vita Club hawakuwa na uzito wa kumwachia mwamba huyo kutokana na urafiki wa Young Africans na SC Vita Club, na sio mara ya kwanza SC Vita Club kuachia wachezaji, ambapo kama tunavyojua kwamba waliwahi kuachia wachezaji kama vile Duka Pele Morocco, Juma Shabani Soda Pemba, lakini pia Tuisila Kisinda, na sasa ni Jonathan Ikangalombo. Hiyo ni kazi kubwa ya Engineer Hersi ambayo anazidi kuifanya kuhakikisha anatengeneza kikosi cha wananchi, kuhakikisha anatengeneza kikosi cha wananchi kinakuwa bora, kinakuwa vizuri kabisa katika michuano ya kimataifa, katika kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia michuano ya ndani ya NBC Premier League. Ni jambo la kusubiri na kuona what the end, kipa ambacho kitaenda kutokea kwa baada ya ujio wa Jonathan Ikangalombo katika ligi kuu ya NBC Premier League. Tutegemee kumuona akifanya makubwa, ni jambo la kusubiri na kuona. Dondosha comment yako baada ya ujio wa miamba hii katika dirisha dogo la usajili katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa watetezi wa NBC Premier League msimu 2023-24. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bye bye.